Rais William Ruto amesema kuwa serikali itashirikiana na washikadau wote kubuni sera itakayoshughulikia changamoto zinazotatiza ufanisi wa Kenya katika michezo. Kiongozi wa taifa alisema serikali ya kitaifa na zile za kaunti zitashirikiana kwa karibu na mashirikisho ya michezo miongoni mwa wadau wengine ili kuunda mfumo wa sera za michezo utakaoshughulikia fani zote za michezo. Ruto aliyesema hayo katika ikulu ndogo ya rais mjini Eldoret alipowatuza washindi wa nishani kwenye michezo ya Olimpiki iliyoandaliwa jijini Paris nchini Ufaransa.
Wanariadha wa Kenya walioshiriki michezo ya Olimpiki mwaka huu jijini Paris, Ufaransa, walikaribishwa nchini rasmi na serikali kwenye ikulu ya rais mjini Eldoret. Kikosi hicho ambacho kiliongozwa na naibu nahodha wa kikosi cha Kenya Faith Kipyegon kiliabiri ndege ya kijeshi kuelekea Eldoret. Walipowasili katika uwanja wa ndege wa Eldoret, wanariadha hao walielekea ikulu ya rais ambapo waliandaliwa kiamsha kinywa. Kwenye hafla hiyo, Rais William Ruto alitaja kuwa washindi wa nishani ya dhahabu watapokea shilingi milioni 3, washindi wa nishani ya fedha watuzwa shilingi milioni 2, huku washindi wa nishani ya shaba wakitia kibindoni shilingi milioni 1 kila mmoja.
Even in the face of challenges, our athletes never lose sight of the finish line and will fight for glory to the tape. We saw them. And sometimes we never understand the sacrifices that are made.
Rais Ruto pia alitaja kuwa kila mmoja aliyeshiriki michezo ya Olimpiki atazawadiwa shilingi 200,000.
These people are great Kenyans. It is not always that on a global stage a country is celebrated. It reminds us as a country what we can achieve together.
Aidha, Ruto alidokeza kuwa wakfu wa michezo utatumiwa kuboresha na kukuza michezo nchini.